Ni roho ya umoja wa Rosago, mji alikozaliwa katika wilaya ya Como nchini Italia, mahali ambapo pia Kardinali Oscar Cantoni ameadhimisha misa ya shukurani kwa ajili hiyo. Daktari Padre Giuseppe Ambrosoli, misionari nchini Uganda kwa miaka 31, ambapo alikwenda huko tangu mwaka 1956, ametangazwa kuwa mwenyeheri tarehe 20 Novemba 2022 huko Uganda. Katika sikukuu ya Kristo Mfalme imefanyika sherehe kubwa sana ya kumtangaza huko Kalongo, karibu na mkoa wa Gulu, mahali ambapo Padre Giuseppe alifariki mnamo tarehe 27 Machi 1997 na kuacha hospitali aliyoipendelea kuiona kama ncha ya kituo cha kiafya na utunzaji na pia kama kituo cha makaribisho. Alikuwa amezaliwa huko mji wa Como, Italia, mahali ambapo mchana tarehe 20 Novemba Kardinali Oscar Cantoni aliadhimisha misa ya shukurani, wakati misa ya kutangazwa mwenye heri iliadhimishwa Dominika asubuhi huko Kalongo, ambapo katika maadhimisho hayo aliyetoa mahubiri alikuwa ni balozi wa Vatican nchini Uganda, Askofu Mkuu Luigi Bianco, katika lugha ya Kiingereza. Kwa maana hiyo, katika mahubiri yake Askofu Mkuu Luigi alibainisha katika mwanga wa thamani ya ushuhuda wa Padre Ambrosoli, akielezea kwamba uchaguzi wa padre huyo ambaye amekuwa mwenye heri, ukuhani wake akiwa daktari ulimpeleka kutumikia yeye mwenyewe kwa ajili ya kutunza majeraha ya mwili na ya kiroho. Alifanya hivyo kwa kwenda Afrika. Jibu lake hilo kwa wito wa kimisionari ulipelekea matunda katika maana ya udugu wa watu. Askofu Bianco alizungumzia hasa kuhusu nafasi kati ya madaraja ya kanisa lililomtuma na kanisa lililompokea. Ni kama aina ya upacha kati ya wilaya ya Como nchini Italia na Kalongo karibu na Gulu, lakini pia kati ya watu. Askofu Mkuu Bianco kiukweli alizungumzia juu ya mwenye heri huyo Muitaliano na Mganda, na akijikita kutazama juu ya sikukuu ya Kristo Mfalme, askofu mkuu alikumbuka maana ya ukuu wa Kristo ambaye alitoa maisha kwa upendo na kutafuta utawala na madaraka. Ufalme wa mbingu ni tofauti na ule wa ulimwengu, kwa sababu Mungu atawali kwa kuongeza madaraka yake na kuwakandamiza wengine. Yeye atawali kwa makundi ya wanajeshi na wala kwa nguvu. Ufalme wake ni wa upendo. Yeye anaposema mimi ni mfalme, Yesu anaeleza kuwa ni mfalme wa ufalme ambao anatoa maisha yake kwa ajili ya wokovu wa wengine. Yote hayo yaliweza kutoa chachu kwa Padre Giuseppe Ambrosoli ambaye alijikabidhi kama daktari katika eneo hilo ambalo kwa kipindi chake maalum umakini ulitolewa kwa kila mtu bila kubagua. Hiyo ina maana kwamba alijiweka tayari kutumikia wagonjwa, uchungu wa miili na hata kwa majeraha ya roho. Hata hivyo, katika eneo hilo mahujaji waliwasili wengi Kalongo katika tukio la kutangazwa padre na Daktari Ambrosoli. Mahujaji wengine walitoka sehemu mbalimbali za Uganda walifika katika utume wa kimisionari wa Kikatoliki huko Kalongo katika jimbo kuu la Gulu nchini Uganda kushuhudia kutangazwa kwa mwenye heri Padre Giuseppe Ambrosoli. Na kutoka Lira walifika mahujaji waliotembea kilomita 300 kwa miguu hadi Kalongo katika safari ya maombi na tafakari iliyowachukua wiki moja wakati barabarani wanatembea.
Yesu amekuteua.